Asante Pido.
La mwisho hapa.
Mwingine? Ehe.
La mwisho hapa. Tulikuona umeenda kwa Harmonize nyumbani kwake na clip ilienda viral sana.
Nenda kamwambie basi. Mwambie sasa hivi.
Tuambie ukaribu wako na Harmonize ukoje?
Iwe.
Labda kuna project au labda kuna mahusiano,
Marafiki tu.
marafiki hao.
Kwa nini ulifanya hivyo tu baada ya kuwa swala la ndoa ndo limetokea ukaenda pale?
Si rafiki yangu jamani.
Hatujawahi kuona urafiki wako kabla na Harmonize before.
Mimi na marafiki wengi ma celebrity, lakini sijawahi kuwaposti wala kuonyesha kwamba nina ukaribu nao. Pale ninapotaka mimi kufanya hivyo ndo nafanya.
Okay, na sasa hivi inasemekana kwamba hamko karibu na Hamisa Mobetto, ni kweli?
No, that's not true.
Not true. Watu wanaamini wewe ndo mwenye matatizo, wapo baadhi na wanaongea hivyo. Kwa kuwajibu leo, weka hilo sawa. Ni kweli wewe ndo mwenye matatizo, ni kweli wewe hujatulia kama ambavyo inasemekana?
Na kuongezea hapo Vido, kabla hujajibu, voice note zile inasemekana kwamba ulikuwa unachat na bouncer sijui nini, kwa mujibu wa Haji Manara kwamba kuna watu ambao ulikuwa una nao anakwambia au msikilizi mumeo.
Kila mmoja
Kwa hiyo kuna habari kwamba ulikuwa una watu wanaume una chat na vitu kama hivyo, jamaa akiongea kama vile unampotezea.
Hapo hapo kwa kukazia, lakini pia watu walikuwa na comments kwenye page yako katika comments za matani ambazo zilikuwa hazipendezi kwa sababu ni mke wa mtu.
Sijui atajibu nini.
Sasa nijibu lipi?
Ili hapa bado la wazazi.
Hayo yote ni wewe, ni kweli ulikuwa hujatulia, ulikuwa kuna wanawake wengine unaendelea nao chini kwa chini, ulikuwa msikilizi mumeo.
Imelda, unganisha ili amalize zote, nitamnyima pumzi.
Mimi kingine katika kwenye sababu kubwa ambayo ilikuwa ikitajwa hata kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana wewe alikuomba perfume na ukamnyima. Kwa hiyo
Ndio mule mule hujatujibia kwenye mfumo huo.
katika ile yani ikawa ni perfume ikawa ni tatizo. Sasa watu wengi wakakushtumu kwamba inakuwaje wewe yule ni mumeo na mnaishi wote, mnakaa wote, unamnyima perfume ambayo ndio imekuwa kama sababu kubwa ya hivyo.
Hivi swala la perfume hata ukilisikia lina make sense?
Tujibie lile la kwamba hujatulia. Ni kweli hujatulia, ulikuwa na chat na wanaume wengine?
That's not true. Na habari zilizotokea mtandaoni zikatrendi kwamba sijui I was nini hivi na hivi na hivi, zote ni stories za kutungwa, hazina ukweli hata mmoja. And ndio maana watu wanaona mimi sitetereki, sihangaiki kujibu, sihangaiki kufanya nini, kwa sababu habari yote ni ya uongo, hamna ukweli hata mmoja. And swali lingine amesemaje?
Malizieni.
Yaani hapo ulihusishwa na bouncer, wengine wakamhusisha ni Diamond Platnumz.
Sijatulia, sijui nini nini. Swala la kutulia, kila mtu nadhani ana maono yake. Mimi naweza nikasema nimetulia, lakini mwingine akaniona kama sijatulia. Kwa hiyo it's very fine kwa mimi. Wewe ukiniona kwamba sijatulia ni wewe, na huyu akiniona nimetulia, kwa sababu huwezi kumridhisha kila mtu. Yeah.
Vipi kuhusu kurudi Shinyanga?
Tutarudi.
Ukaribu wako na Diamond Platnumz ukoje?
Hatuna ukaribu wote na Nasibu.
Inasemekana mna ukaribu sana na mara nyingi unaenda Mbezi sana.
Sina ukaribu wote na Nasibu.
Kweli?
Yeah.
Apia.
Wala.
Wait.